Kwanza ni shukrani kwa sababu tarafa la Fizi linahitaji watu kama hao. Hiyo ni shukrani zangu na shukrani pia kwa ujumla kwa tarafa la Fizi. Kibinafsi niseme tu kwamba raia wa Fizi tuchangamke kulingana na waziri ambaye tumempewa wa afya, tushikamane pamoja ili kwamba lile ambalo atalifanya tuungane naye, kwa sababu afya iendelee na mambo mengine ambayo yatakuja tuungamane nayo kwa pamoja.
Vipi wito wako kwake yeye waziri wa afya, unaweza kumwambia nini? Au unaweza kupendelea kwenye wakati huu ambao umeweza kupewa kuwa waziri, aweze kutufanyia nini watu wa Fizi zaidi?
Watu wa Fizi tuna mapaswa mengi ambayo tunahitaji sana madawa. Kuna vituo vya afya ni vidogo, waganga pia ni wadogo na pia wanahitaji mishahara.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana.
Labda ungeweza kujitambulisha?
Ndio, kwa jina naitwa Kilonge Ichasa wa Mwanaidi, ni kijana tu hapa Kazimia katika tarafa letu la Fizi.
Naam, tumeweza kupata wizara ya afya kwa sababu wizara zimeweza kutangazwa na hatimaye Fizi tumeweza kupata wizara moja ambayo ni wizara ya afya. Wewe kama mkaji wa Fizi unaweza ukawa na mtazamo gani kutokana na hilo?
Cha kwanza naweza sema ni furaha nyingi sana kwa sababu kumpata kwanza waziri tarafani wa ausikae na afya, sisi kama watoto wa Fizi ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza kufurahia sana kufatana afya ni mwelekeo wa maisha ya watu, kwa sababu afya inaweza kutukinga sisi sote. Kwa hiyo ni shukurani kubwa sana, tunashukuru sana kwa kumpata waziri wa afya wa jimbo letu la Fizi.
Vipi, unaweza kuambia nini raia wenzako wa tarafa hili la Fizi kutokana na hilo?
Ndio, la kwanza naweza sema kwamba tuzidi kusherehekea kwa pamoja, kwani kupata umoja na kupata wote, kwa sababu kupata ya dokta kama vile Walu kwa kazi aliyo tayari ameshaifanya, alitumika hapa kwetu Kazimia, alitumika Nundu na sehemu nyingine kama Baraka ku MSF. Kwa hiyo kwa jinsi anatumika na jinsi tunajuaga jinsi anatumikaga, ule kijana ni shupavu na najua tu afya katika jimbo mzima na Fizi kwa upekee itakuwa kazi ambayo itafanyika nzuri sana na atatumika kama vile alivyotumwa, kama vile tulivyomtuma na kama vile alivyoteuliwa.
Vipi, unaweza kumwambia nini yeye mwenyewe waziri?
Kwa wito kwa waziri ni mzuri sana. Kwanza wito wa kwanza kabisa nitamwambia awe na moyo wa kutumika, atumike pamoja na raia, kwa sababu vijana kama vijana wa tarafa letu la Fizi na Sud Kivu kwa ujumla tunasubiri sana kazi yake, kwa sababu ni mengi sana yanahitajika katika afya katika jimbo letu. Kwa hiyo tunamsubiri sana kwa hamu na tunasubiri kazi zake, angalie jinsi watu wanavyoteseka kwa ajili ya afya na mambo mengineyo. Kwa hiyo tuna wito wangu kabisa ni kuangalia jinsi ya kutengeneza afya katika tarafa mzima la Fizi na Kazimia kwa upekee.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Jambo jambo ndugu mtangazaji,
Labda ungeweza kujitambulisha?
kwa majina mimi ni Jimmy George Gilbert, nafahamika kama vile engineer.
Wewe kama mkazi wa Kazimia au wa tarafa la Fizi ambako tumebahatika watu wa tarafa la Fizi kuweza kupata wizara moja ya jimbo ambayo ni wizara ya afya. Kwa upande wako wewe kama mkaji wa Fizi unaweza ukatoa maoni gani kutokana na hilo?
Honnêtement, mbele za Mungu, kwanza ni fierté kwetu sie, kwa sababu Dr. Walu tunamjua, alianza training yake hapa mpaka akakamilishwa kwa mfanyakazi, ilikuwa ni hapa Kazimia. Naamini kama shida za wanakazimia anazijua, na kwetu sisi ye kuwa nommé comme ministre wa santé ku niveau provincial inaweza kuwa ni fier kwetu sana kujivunia yeye, kwa sababu tuna imani shida zetu ataweza kuzihudumia na kuzitekeleza kwa hatua nzuri.
Naam, unaweza ukatoa wito gani kwake baada ya yeye kuweza kuteuliwa kuwa waziri wa afya? Unaweza ukamwambia nini?
Mimi naweza fanya tu sujet de rappel kwa sababu bamingi wanachaguliwaka na wamingi wanatumikaka kwa zile nafasi. Kama ile yeye leo anapata fursa, Aweze pia kukumbuka tutumikie sie pamoja kwa uaminifu juu yetu zone de santé isonge mbele, juu tunaamini kama yeye iko vitu vyote vitaenda bien.
Unawaambia nini raia wa tarafa la Fizi wote kwa ujumla?
Kwanza mimi ningekuwa na speaker au ningekuwa na wazifa wa kuweza kuambia watu wote wa Fizi, sino leo tungetembea na matawi au miguu wazi kwa kuweza kumsoutenir kwa venye alifanya, parce que réussite ya Walu, donc c'est tout Fizi qui gagne, Ngandja qui gagne et particulièrement Kazimia qui gagne.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante pia nakushukuru ndugu mtangazaji.